Kujichunguze mwanamke wewe na mwanaume wewe, mpo kwenye ndoa sasa hivi, mpo kwenye vitanda tofauti. Huyu analala kitanda hichi, mwingine analala sebuleni, mara nini, mmetenganishwa vitanda, hamsalimiani. Na wakati kipindi kile mnakuja kuingia kwenye mahusiano, mlikuwa watu mnavutiana, mnapendana, mnathaminiana, lakini kwa nini ghafla hichi kitu kitokee? Ina maana chunguza kitanda chenu, chunguza maneno mnayoyazungumza, chunguza vitu mnavyovifanya na mipango mnayoweka. Mkiwa hamzungumzi, kosa au tatizo linapotokea kwa muda mrefu, mnatengeneza kisasi. Mkishatengeneza kisasi, huwa kinaleta hali ya kuavoid au avoidant, kumfanya mwenzi wako umwone kama adui, kumfanya mwenzi wako umwone kama mbaya wako, kufanya mwenzi wako umwone kama mtu ambaye hana thamani. Sasa msipochunguza na kutengeneza mapema, ina maana matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana. Epuka haya ili maisha yako yawe ya thamani. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.